Mtazamaji, hujambo popote pale ulipo. Leo hii ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 17 mwezi Julai mwaka 2024. Karibu sana kwenye Kurunzi Mashinani. Jina langu ni Nancy Okware, naye anayepeperusha matangazo haya kwa lugha ishara leo hii ni Lensa Odingo. Na basi tunaanza na taarifa kwamba hoja nyingine inayolenga kumbandua gavana wa Meru Kawira Mwangaza imewasilishwa katika bunge la kaunti ya Meru. Hoja hiyo imewasilishwa na mwakilishi maalum Ziporah Kinya ambaye anamshutumu gavana Mwangaza kwa ubadhirifu wa fedha za serikali ya kaunti hiyo na vilevile utumizi mbaya wa mamlaka.
Corrections of 286,516, a copy of which is produced on pages 206 to 259 of the exhibits. Documents evidencing illegal appointments, copies of which are produced on pages 283 to 301 of the exhibits. Documents relating to the appointment of Vincent Mureithi Kiremi in the office of the governor, copies of which are produced on pages 401 to 425 of the exhibits, and why irregular payment of emergency call allowances to 161 doctors and medical officers using the wrong rates, leading to excessive payment of 74,340,000, contrary to sections 45(2) and 46 of the Anti-Corruption and Economic Crimes Act, section 11 and 15 of the Public Officers Ethics Act, and section 12 of the Leadership and Integrity Act. Employing a broadened workforce of at least 111 personal staff in the office of the governor, thus contributing to an increase in wage bill by more than 500 million. The Public Service Commission Discipline Manual for the Public Service, a copy of which is produced on pages 365 to 399 of the exhibits. And lastly but not least, Honorable Speaker, the charge sheet in Kiambu High Court criminal case number E001 of 2024, a copy of which is produced on page 400 of the exhibits.